Karibu tena tuendelee kufahamishana habari hii ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Habari kubwa ya msanii kutokea huko nchini Marekani, rapa P Diddy, ambayo kwa sasa imeendelea kushika kasi sana kutokana na kukamatwa kwake siku za hivi karibuni. P Diddy bwana ameweza kukamatwa siku za hivi karibuni kuhusishwa na kesi mbalimbali ambazo zinamshutumu. Kesi hizo ambazo zimemfanya aingie hatiani na kuendelea kubaki katika gereza la Brooklyn huko nchini Marekani katika jiji la New York, baada tu ya kuweza kukutwa na mafuta katika upekuzi ambao ulifanywa na FBI, mafuta ya Baby Johnson, yani vilainishi. Mafuta hayo yalikuwa ni mengi sana huko katika chumba kimoja mjengoni kwa P Diddy siku za hivi karibuni katika upekuzi ambao ulifanywa na FBI huko nyumbani kwake maeneo ya New York nchini Marekani. Kesi zingine ni kama utumikishaji wa kingono kwa watu mbalimbali ambao P Diddy alikuwa akiwaalika katika sherehe zake ambazo alikuwa akizifanya kila mwaka huko huko nchini Marekani katika jiji la New York. Sasa hapa nataka niweke wazi kwamba hata pia msanii Diamond Platnumz na yeye alishawahi kufika huko nyumbani kwa msanii P Diddy, na kuna baadhi ya video pamoja na posti mbalimbali ambazo nimekuwekea hapa zinamuonyesha msanii Diamond Platnumz, yani msanii wetu sisi kutokea huko Tanzania, alishawahi kufanya kuwa katika jumba hilo la kifahari huko New York nchini Marekani. Diamond Platnumz na yeye pia alishawahi kukutana na P Diddy uso kwa uso, na wakawa wameweza kuonekana katika posti mbalimbali pamoja na video ambazo ziliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii muonyesha msanii Diamond Platnumz pamoja na watu ambao walikuwa wameambatana nao huko nyumbani kwa P Diddy, akiwemo mpiga picha wake alimaarufu kama Rukamba pamoja na watayarishaji wa muziki huko nchini Marekani wakina Swizz Beatz, iwa huko nyumbani kwa rapa huyu ambaye kwa sasa ameendelea kushikiliwa na vyombo vya sheria huko katika jiji la New York nchini Marekani, na kuweza kukosa mdhamana wote ule licha ya kutangaza dau kwenye jumba lake la kifahari kuliuza pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata bilioni 7, lakini mahakama iliweza kukataa rufaa hiyo na kuamua kuweza kumbakisha gerezani kuendelea kushikiliwa na vyombo vya dola. Sasa hapa nimekuletea matukio mbalimbali ya P Diddy ya uchafu ambao alikuwa akiufanya miaka hiyo katika sherehe zake ambazo alikuwa akiwaalika wasanii wakubwa, marapa, waimba muziki R&B kutokea huko nchini Marekani kuweza kuhudhuria katika sherehe zake ambazo alikuwa akizifanya kila mwaka huko nyumbani kwake New York. Kama unavyoona hapa ni P Diddy aliweza kukutana na Justin Bieber kipindi hicho bado Justin Bieber mdogo, na hii habari iliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, Justin Bieber kuwa na ukaribu sana na P Diddy na watu kutokujua nini hasa ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya P Diddy pamoja na Justin Bieber, na mama yake aliweza kumind kweli kweli ya miaka hiyo wakati Justin Bieber anajitafuta. Pia haya ni matukio mbalimbali ambayo utaendelea kuyaona hapa, jinsi gani msanii huyu rapa P Diddy ambaye kwa sasa kiukweli kukamatwa kwake kumekuwa ni furaha kwa baadhi ya watu huko nchini Marekani kwa kufurahi kutokana na uchafu pamoja na madhambi makubwa ambayo alikuwa akiyafanya huko Marekani, katika jumba lake hilo ambalo lilijawa na ufuska mkubwa kuweza kualika watu mbalimbali, mastaa, makahaba, na inasemekana kwamba kumbe katika kusherehekea sherehe hizo hapo nyumbani kwake, wale wote ambao walikuwa wakihudhuria walikuwa wakilazimishwa kubaki uchi wa mnyama inapofika usiku wa manane. Yani watu walikuwa wakibaki bila nguo kuendelea katika sherehe hiyo huku wakiwa uchi kabisa wa mnyama. Hapo unaona kabisa jinsi gani huyu jamaa alikuwa ni mfuska, ni hatari, shetani ambaye alikuwa akifanya mambo ya ajabu sana katika jumba lake hilo la kifahari huko New York nchini Marekani. P Diddy bado ameshikiliwa na vyombo vya dola na sidhani kama atatoka hivi hivi, na huyu jamaa kama kesi yake itasomwa basi Atakuwa na hatia ya kujibu na atatumikia kifungo cha maisha kama alivyo mwenzake. Kwa sasa yuko gerezani. Nadhani wengi R. Kelly tunamfahamu mpaka sasa bado yupo gerezani, na yeye pia ana kesi hizo hizo ambazo kama zinazofanana na P Diddy za utumikishaji wa kingono kwa watoto wadogo. Hiyo ni kesi ambayo inamshikilia R. Kelly. So bana P Diddy na yeye pia yuko mule mule katika kesi hizo ambazo R. Kelly na yeye pia ameweza kufungwa nazo, na P Diddy na yeye huenda akawa miongoni mwa marapo wakubwa ambao wanatarajia kuweza kufungwa kifungo cha maisha. Jana nilipitia katika peji moja huko Marekani, ilikuwa inaonyesha matukio mbalimbali ambayo kiukweli ukiyatizama lazima useme po kutokana na ufuska, mambo ya ajabu sana ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya huko mjengoni kwake, kuweza kualika wasanii mbalimbali na kutumia mafuta hayo vilainishi. Baby Johnson ambaye alikuwa akiyatumia hayo mafuta kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake ya ajabu katika mjengo wake huo wa kifahari huko New York. Na kama unavyoona hapa, hizi ni tetesi pamoja na kashfa mbalimbali ambazo P Diddy zinamwandama kuweza kuwafanyia watoto pia hata wa mastaa mbalimbali, kuwafanyia watu maarufu. Sasa ninashindwa kuelewa hawa jamaa walikuwa sijui wakienda huko unakuta akili wanapoteza, kwa sababu matukio ambayo walikuwa wakiwafanyiwa yalikuwa ni ajabu sana, hayaelezeki katika sherehe zake hizo ambazo alikuwa akizifanya kila mwaka. Kama unavyoona hapa anakuambia why he doesn't love Beyonce. Hapa aliweza kuingia ugomvi na rafiki yake huyo Jay-Z. Ndio maana hata paka sasa Jay-Z hajatoa sababu yoyote ya kuweza kukaa kimya kuzungumza chochote kuhusiana na rafiki yake huyo P Diddy kufungwa. Pia hata rafiki yake Kanye West na yeye amemkataa P Diddy baada tu ya P Diddy kuweza kuingia hatiani. Kanye West aliweza kukataa kabisa kuzungumzia swala hilo la rafiki yake huyo P Diddy kufungwa, kutokana na yeye pia aliweza kumfanyia kitu kibaya kwa mke wake huyo Kim Kardashian. Kanye West bwana na yeye pia ana machungu moyoni kutokana na P Diddy mambo aliyofanya kwa mke wake huyo Kim Kardashian, mambo ya ajabu sana, mambo ya aibu. Huyu jamaa bwana nadhani atafungwa kifungo cha maisha. Marekani hawanaga msalia mtume, hawanaga mbambamba kabisa. Huenda ujamaa akikutwa na hizo kesi basi kama ni kweli na tayari ma FBI wameshachunguza kila kitu na ukweli wote umewekwa wazi, so bana tutegemee chochote kuweza kuhappen kwa rapa huyu mkubwa huko nchini Marekani P Diddy, kutokana na mambo ya ajabu ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wakubwa, mastaa wenzake, kutumia vilainishi vya mafuta kama unavyoona hapa. Huyu ni Beyonce, naye pia aliingia katika mtego wa P Diddy, na ndio maana mume wa Beyonce Jay-Z hajasema chochote na aliweza kuingia katika beef kubwa na rafiki yake huyo ambaye ni P Diddy. Anashikiliwa kwa sasa na vyombo vya dola, yupo katika gereza la Brookline, gereza maarufu huko New York nchini Marekani. Na hata jana P Diddy ya habari cha CNN iliweza kuripoti kwamba P Diddy aligoma kula siku ya jana kuhofia kifo chake kuweza kuwekewa sumu katika chakula, na hii ni yote kutokana na chuki ambazo huyu msanii ameweza kuzijenga kwa watu mbalimbali kutokana na mambo yake ya ajabu ambayo alikuwa akiyafanya katika sherehe zake hizo ambazo alikuwa akiwaalika mastaa mbalimbali. Hata pia 50 Cent ambaye ni rafiki yake amemkataa mazima kabisa P Diddy na kuweza kumrushia dongo kwamba hatajihusisha na chochote kuhusiana na kesi ya P Diddy. Pia hata mke wake huyo wa zamani na yeye kumkataa ex wake na kutokujihusisha kabisa na kesi ambayo inamshikilia kwa sasa, na kuamua kuweza kuhama katika jiji la New York na kuhamia huko Miami kwa ajili ya kujiepusha kabisa na chochote ambacho kitaweza kuhappen kuhusiana yeye pamoja na P Diddy, kwa sababu tayari walishakuwa wenza hawa. So bana, huenda labda kuna kitu anakifahamu zaidi katika kutoa ushuhuda. P Diddy kama unavyomuona hapa, hizi ni posti mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonyesha miaka hiyo ya nyuma kidogo kuhusiana na kukutana kwake na mastaa mbalimbali na kuwafanyia vitu vya ajabu kwelikweli, kuweza kuwabikili watoto wadogo miaka 16, hili ambalo bado linaendelea kumshikilia rapa huyu mkubwa kutokea huko nchini Marekani. Diamond Platnumz naye pia alishawahi kufika huko katika jumba hilo la kifahari huko New York, na Diamond Platnumz katika interview mbalimbali alishawahi kuzungumzia hili swala kuhusiana na yeye kuwahi kufika katika nyumba ya P Diddy huko New York nchini Marekani, na kuna baadhi ya video ambazo hawakuruhusiwa kuweza kuziposti katika mitandao ya kijamii. P Diddy hakuruhusu kabisa posti hizo ziweze kupostiwa baada ya Diamond Platnumz kuhudhuria katika mjengo huo wa P Diddy huko New York nchini Marekani. Kuna baadhi ya interview za nyuma kidogo, kama utazifuatilia basi utaona Diamond Platnumz na yeye pia alishawahi kuzungumzia hilo swala kwamba hawaruhusiwi kuchukua video yote huko wakiwa katika mjengo huo wa P Diddy huko New York nchini Marekani, kutokana na mambo ya ajabu ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya, mambo ambayo ya kustaajabisha. Na mkumbuke kwamba tayari kuna kesi hizo ambazo zinamwandama za kukutwa na vilainishi mafuta ya Baby Johnson. Sasa niambie, hayo mafuta yana kazi gani zaidi ya chupa 100 ambazo zilikutwa katika chumba humo ndani nyumbani kwa P Diddy huko nchini Marekani katika jiji la New York? Na ndio maana mpaka sasa kesi hii imekuwa ni nzito sana, na sidhani kama atabaki salama kama mahakama itamsomea mashtaka, hatimaye anaweza akafungwa kifungo cha maisha kama alivyo msanii mwenzake wa R&B huko huko nchini Marekani R. Kelly, ambaye kwa sasa naye pia anatumikia kifungo hicho cha maisha baada pia kuweza kukutwa na kesi kama zinazofanana na P Diddy za utumikishaji wa kingono kwa watoto wadogo pamoja na watu mbalimbali. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na habari kubwa ya rapa kutokea huko nchini Marekani, huyo P Diddy kuweza kushikiliwa na vyombo vya dola, kuweza kuwekwa gerezani mpaka sasa kusubiri hukumu yake katika gereza maarufu huko New York la Brooklyn, ambalo ndilo limemshikilia P Diddy mpaka sasa kutokana na kesi mbalimbali ambazo zimeendelea kumshikilia yani huyo P Diddy huko Marekani katika jiji la New York, yuko gerezani kwa sasa, gereza maarufu la Brooklyn. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.